Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda bwana leo alikuwa akizungumza na wakazi wa Arusha, lakini suala ambalo liliweza kuja hapo mbele ni suala zima la usafi ambalo ndio Makonda alikuwa akilizungumzia haswa. So bana Makonda bwana amewaambia wakazi wa Arusha kwamba kitakachofuata wataanza kukagua na meno watu ambao wapigi mswaki. Kama tunavyoelewa kwamba Arusha kuna alama yao maalum. Unajua ukiwaona kama vile wapigi mswaki vile, kumbe ndo jinsi ambavyo walivyo. So bana Paul Makonda baada ya kusisitiza hilo ameweza pia kuambia wale watu ambao hawajapaka rangi nyumba zao basi wapake. So bana, hebu msikilize hapa Paul Makonda akiweza kuwapa moja na mbili wakazi wa Arusha.
Zimechoka, pakeni rangi. Lakini usikubali kutupa taka, aidha iwe kwenye gari, aidha iwe kwenye nyumba yako, kisha uchafu huo unautunza na unachukuliwa kupelekwa sehemu maalum. Nilipokuwepo pale jana kwenye uwanja nilijisikia aibu. Watu wanajisaidia ovyo. Yaani pale wamebadilisha watu ovyo. Lakini nilipouliza katika mshangao wangu, nikaambiwa unashangaa hapa tu, nikaanza kutajiwa hata pale, hata pale, hata pale, hata pale. Kasema jamani, mbona mimi nilikuwa najua huku ndio kwa wajanja. Nilikuwa najua huku ndio kwa, hakuna mjanja anayekubali uchafu. Kwa hiyo niwaombe sana wana Arusha, natumia hadhara hii hapa Arumeru kutoa rai kwa wana Arusha wote ya kwamba swala la usafi si swala la serikali, ni swala la kila mtu. Swala la usafi si swala la umri, ni swala la kila mtu. Swala la usafi si la kabila, ni swala la kila mtu. Swala la usafi si la dini wala la chama cha siasa, ni swala la kila mtu. Usafi unatambulisha uelewa wako. Usafi unatambulisha jamii unaotoka. Usafi unakutambulisha utu wako. Ukiingia hata kwenye ofisi ya mtu tu, kama harufu inatoka, yule mtu mwenyewe anakupunguzia, kama ni maksimia zinashuka mpaka 20. Sasa itafika hatua tutaanza kukagua hata harufu ya midomo. We kama mchafu wa mdomo hivi unawezaje kweli kusafisha uwanja? Arumeru oye! Kama huwezi kupiga mswaki utasafisha uwanja? Kwa hiyo ukimwona mtu kidogo anakusalimia kwa harufu, mwambie hebu fanya mambo vizuri ili uwanja wako uwe msafi. Ataelewa tu namaanisha nini.